Yaani katika siku ambayo nimefurahi leo, kwanza umekuwa cute. So cute tu, umekuwa beauty. Leo umependeza.
Sio beauty tu, ongeza tena. Nimekuwa
Umekuwa handsome. So handsome. Umekuwa mrembo.
Hey, handsome tena hapo.
Ah, nimekosea. Unajua kwanza kitu ambacho umenogesha leo, umeweka kipini.
Mwanamke kipini bwana, wanawake ni vipini, si unajua tulivyo.
Mbona
Ni hatari.
kile so hatari tu, danger.
Hatari. Hatari. Na sio danger tu, nicho ni kifo.
Aya, sasa kwenye kifo hapa.
Ehe.
Sasa mpenzi wangu, uliniambia leo una kitu kizuri. Surprise. Ya kunistua, mapigo ya moyo, ya kuniambia Fred nakupenda. Si hivi ndio hivyo umesema au bado? Umeniambia leo una surprise yangu, hebu niambie surprise ipi?
Hivyo hivyo mpenzi. Sema. So
Subutu kusema uongo uone. Niambie mpenzi wangu.
hii ni surprise, tena ni surprise kubwa mpenzi.
Kweli?
Asante, ndo nilichokuwa nakitafuta. Unajua nini? Na miaka hiyo miwili otea, miwili ya nini?
Ya kula keki.
Wakula keki. Miaka miwili ya kutumia ARV kwenye maisha yangu.
God have mercy upon us.
Vipi? Mbona ni muda mrefu? Kwa nini leo?
A few moments later.
Mungu.
Jamani, kuna nini kwani?
Jamani, kwa nini?
Wewe kuna nini?
We, nini? Naomba nisaidie mwenzetu.
Kuna nini kwani?
Kuna nini?
Mungu wangu.
Oh, mai, kaka, kuna nini?
Nye. Kwani kuna nini? Eti wewe kuna nini kimetokea?
Dada, naomba kaniletee maji.
Maji. Tuambie kwanza kuna nini hapa? MPADISO amekuwaje?
Mai, baby, sio hivyo.
Jamani.
Nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania.
Jamani.
Kwani kaanzaje tena?
Utani gani wewe mwambie?
Sio hivyo. Asante, asante. Lakini mpenzi, mimi nilikuwa nakutania, sikuwa serious kukwambia kitu kama kile. Naomba unisamee, naomba unisamee. Naomba unisamee mpenzi wangu jamani. Sitarudia tena.
Kwani shida nini?
Dada, yani nilikuwa tunamtania. Nilikuwa nasema mimi nilikuwa natumia ARV, lakini sio ukweli. Nilikuwa namtania tu, nilikuwa nakutania. Naomba unisamee.
Acha ujinga.
Naomba nisamee mpenzi. Ameondoka.